Kwa hiyo sisi madiwani tunajivunia kukamilika kwa miradi yetu ambayo tumewahamasisha wananchi waifanye. Sasa kama hatuna mapato tutafanya nini? Wazee wa Crescencia wamekuja hapo, wazee. Tumekaa pale, nikawa nawaburudisha kwa maneno mazuri, nikaambia msio na wasiwasi, serikali ipo, Wanyamwezi tupo, tutashirikiana na nyie kuhakikisha kwamba jengo lile linapauliwa. Kwa hiyo nilipoongea na mkurugenzi ananiambia tunahitaji zaidi ya bilioni 2 ili kukamilisha maboma yote ambayo wananchi wameanzisha. Tunazipata wapi hizo bilioni 2? Hatuwezi kutegemea kwamba serikali italeta tu, italeta. Imeleta 60 zimejenga madarasa, imeleta zingine inaleta, lakini haiwezi kukidhi matakwa yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza tujiimarishe kwenye mapato, uaminifu, uadilifu katika ukusanyaji, kubuni vyanzo vipya, lakini hayo mengine mlioyasema ni ya utekelezaji. Mimi mwenyewe nimeenda kwenye soko hili zaidi ya mara 4 mara 5. Kuna uhusiano mkubwa kati ya wanaofanya ndani na wanaofanya nje jioni, alafu hawatozi ushuru. Wengine wameona hakuna sababu ya kulipa kodi ya meza, kwa sababu nikija jioni nafanya biashara namaliza, mchana wenzangu wakiendelea huku mimi na uchapa usingizi, jioni nakuja kufanya biashara ya bure ambayo haina ushuru. Kwa hiyo hilo